Wanadada mashabiki kindakindaki wa Yanga Afrika. Dada, mambo vipi? Kama kawa. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Esther
Esther Mkota.
Kondia.
Na Esther Mkondia. Yanga Afrika wamekuja Mbeya kwenye uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine ambapo ukizungumza na mashabiki wa Mbeya City wanakuambia hii ni machinjio inayotembea. Pengine ninyi kama Yanga haiwapi shaka yoyote?
Hapa hakuna shaka yoyote jamani, tunaondoka na matano kwanza,
Wachezaji wako leo ungependa kumuona nani haswa leo?
hasa Mohamed Hussein.
Mohamed Hussein. Nini kinakufanya uwe na shauku ya kumuona Mohamed Hussein?
Nampenda sana, mchezaji bora.
Leo hii ukipewa nafasi ya kuzungumza ama kusema chagua mchezaji mmoja ambaye ungependa kumuona leo hii akifunga goli ni yupi?
Ningependa sana kumuona Pacome.
Pacome Zouzoua, Pedo, El Professor wa mpira wa miguu. Mbeya City wanakuambia kwamba wanakuja kutoa somo kwenu ninyi Yanga, timu ya wazee. Ni kwa mujibu wa afisa habari mawasiliano wa Mbeya City Boma Mwangota. Pengine unakubaliana na maneno haya kwamba Yanga mshike na kalamu na karatasi,
Haya maneno hayatutii shaka, sisi tunawapiga za vichwa kama kawaida yetu.
mnagonga za vichwa. Mbeya City wana wachezaji wa kongwe kama Eliud Ambokile, Habibu Haji Kiongo na nyota wengine. Pengine uwepo wa nyota hawa kikosini kwao hamuoni kama wanaweza wakawa ni mwiba mchungu kwenu ninyi?
Sisi hatuna shaka na timu yetu kwa sababu timu yetu ina wachezaji bora na timu
Unatokea wapi?
ya kati.
Unatokea wapi? Kwa mfano mkafungwa, utarudije ulioni?
Mimi kama kawaida narudi kama nilivyozoea, kwa sababu tumezoea kupiga za vichwa, hatuna shaka na timu yetu.
Leo mkapigwa ninyi za vichwa.
Haiwezekani kwa kweli, yaani kwa hilo
Unajua mpira una matokeo matatu. Kuna kufunga, kuna kufungwa na kutoa sare. Pengine ikatokea matokeo tofauti na yale ambayo ninyi mmeyatarajia.
Kwa hilo haiwezekani kabisa.
Wale majirani uliowaaga pale mitaa ya karibu na Igawilo, utawaambia nini?
Mbeya City wajiandae kwanza.